Yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau Baba. Maombi yangu yafike kwako Baba, moyo uliopondeka hutadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau. Jina la Bwana litukuzwe sasa na hata milele. Karibu katika saa nzuri ya maombi, karibu katika saa nzuri ya maombi. Na tuanze kuomba utakaso, alafu nisome neno ambalo litatuingiza kwenye maombi tena jioni ya leo. Baba wa rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye neema na rehema, ninaomba rehema, e Mungu wa rehema, katika jina lako Yesu, uturehemu, warehemu watoto wako, watumishi wako sahi, kwa jina lako Yesu Kristo. Ninaomba rehema na neema, wewe uliye karibu, utendaye makuu, uturehemu e Bwana sahi tunapoingia kwenye maombi. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mmoja mmoja popote alipo sasa. Damu ya Yesu ikanene mema na kututakasa na kutusamehe. Tupokee Bwana katika saa nzuri ya maombi, kwa kuwa umesema mwenyewe tulete kwako maombi tuombayo, na tukukumbushe e Bwana. Nasi tunakuja jioni tena saa hii nzuri, Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu ninaomba rehema, tutakase na kutuosha kabisa. Tupokee e Bwana, tupokee Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tusikie, ututakase, utuponye, ukatende kwa utukufu wako, utukumbuke, ukumbuke watu wako, kumbuka na sadaka zao e Baba, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Neno la Mungu ambalo linatuingiza kwenye maombi. Kumbuka, unapofanya maombi ni muhimu na ni vema sana uwe na neno au maandiko matakatifu ambayo utayatumia, kwa kuwa Mungu ulitazama neno. Neno hapa ni Isaya 43 mstari ni ule wa 26. Isaya 43:26, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Na anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu anataka tumkumbushe katika muda huu. Kuna maombi ambayo uliyaomba mwaka juzi au miaka 5 iliyopita, au ni mwaka huu au ni mwaka wowote ule, saa yoyote sasa jioni au saa hii unaposikiliza, ikiwa ni mchana, ni asubuhi, ni usiku, nenda mbele za Mungu kwa kumkumbusha yale maombi uliyowahi kuyaomba. Mwambie, ninakukuja mbele zako, ninakukumbusha kwa kuwa Mungu umesema nikukumbushe. Anasema tumkumbushe na tuojiane na tueleze mambo yetu tuweze kupewa haki yetu. Basi twende sasa katika maombi haya ya kumkumbusha Bwana, tukamkumbushe na aweze kutukumbuka, aweze kukumbuka mahitaji yetu, yale ambayo tulikwisha kumuomba na ambayo bado tunahitaji kumuomba. Tunamuomba akakumbuka, kwa sababu mwenyewe amesema tumkumbushe, tuhojiane. Kuna kuhojiana na Mungu. Mungu wetu ni wa pekee na ni mzuri mno, kwa sababu anaruhusu tuhojiane na yeye, lakini tumkumbushe na tumweleze mambo yote ya maisha yetu, maombi ambayo tuliyaomba, maombi ambayo tulikwisha kuyaomba. Wakati huu anasema twende mbele zake tukamkumbushe yale ambayo tuliomba mbele zake. Kwa hiyo eleza mambo yako, usinungunike, usilalamike, mweleze Baba, kumbuka lile nilikuomba, niliomba kuoa, niliomba kuolewa, niliomba kazi, niliomba watoto, niliomba mume, niliomba chakula, niliomba pesa ya biashara, niliomba kazi, niliomba, na sasa nakukumbusha Bwana. Kumbusha yale ambayo uliyaomba na ambayo bado hujayapata. Basi ni saa ya kwenda mbele za Bwana. Baba, katika saa nzuri, asante kwamba tunakukumbusha na wewe mwenyewe umeturuhusu tukukumbushe na kuhojiana. Baba, tunakuomba na tunauliza kwako yale maombi tena ambayo Baba tulileta kwako, tukumbuke kwa yale ambayo Baba tulileta kwako, nawe ni Mungu wa rehema na neema.
Na ambayo umesema tukuite kwa sababu utaitika. Na Yesu Kristo katika Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 7, Yesu Kristo mwenyewe umesema kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Bwana, asante kwa sababu umesema tuombe na kwamba mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Neno lako lasema nasi kwa namna hiyo. Baba, tunakukumbusha Baba, tunaomba kapokee na kukumbuka maombi ya watu wako ambao waliyaomba miaka mingi na bado hawajapokea, japo wengine wamekata tamaa, wengine wamechoka na wameacha kuomba na wamenena vibaya mioyoni mwao au vinywani mwao. Ninaomba uwarehemu, wasamee, utusamee sote pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako, kwa kuwa wewe umesema tuwe na subira, tuwe na ungojelevu, tuwe watu ambao ni wavumilivu, tukingojea rehema ya Bwana, tukingojea rehema yako Bwana. Baba, pokea maombi ya watoto wako. Baba, kumbuka maombi ya watoto wako. Baba, tunaomba utukumbuke, yako mahitaji mengi kila mmoja wetu aliomba. Aliomba siku zilizopita, aliomba mwaka jana, mwaka juzi, aliomba miaka 3 iliyopita, miaka 4, mingine wenyewe ni miaka 10. E Mungu Baba, twaomba ukakumbuke maombi ambayo watu wako waliomba, na wengine waliambatanisha na sadaka, wengine waliambatanisha na sadaka, hata sasa wanaendelea kutoa na sadaka. Baba, kumbuka sadaka zao na maombi yao, kama ulivyomkumbuka Kornelio, e Bwana, kama ulivyomkumbuka e Bwana, kama ulivyomkumbuka na sadaka zake na maombi yake, na ukampelekea msaada kutoka patakatifu pako, ukamjibu kama ulivyowajibu na wengine. Baba, tumeona mambo makubwa uliyatenda, hata sasa unatenda Mfalme. Tunaomba pokea maombi ya watoto wako, kumbuka maombi ya watu wako sawa sawa na mapenzi yako Baba. Oh, saa hii ni saa ambayo tunakukumbusha Baba. Wengine waliomba magari, waliomba nyumba, waliomba kukutumikia, kusimama kwenye utumishi, kuendelea kukutumikia kwa utumishi mwema. Walikukumbusha, walikuomba, na sasa wanakukumbusha. Tunakukumbusha tena e Bwana, kumbuka maombi yao ambayo walileta mbele zako, kwamba wanahitaji kuendelea kukutumikia, wanahitaji nafasi, wanahitaji nguvu, wanahitaji sauti yako kwa ajili ya utumishi. Roho mwema wajaze, wafanikishe. Baba, kumbuka maombi yao. Wengine waliomba wanahitaji watoto. Baba, kumbuka hayo maombi Baba. Mengine tumekuomba kwa ajili ya kazi ya injili ya vijijini. Baba, kumbuka. Baba, kumbuka na yale ambayo watoto wako walikuletea wakihitaji kuolewa au kuoa. Wengine waliomba maombi yao Bwana, wanahitaji kuendelea na kazi, kupata kazi, wanahitaji kazi njema, wanahitaji Bwana mahitaji mbalimbali ya fedha, mahitaji ya kiroho na mahitaji ya kiuchumi, mahitaji ya kimwili. E Mungu, kumbuka maombi yao Bwana, sawa sawa na mapenzi yako Baba. Asante kwa sababu nao umesema utakumbuka, ndio sababu ukasema tukukumbushe. Baba, tunaomba tena kwako, tunaomba kwa jina lako Yesu, na pale ufalme wa adui uliposimama kuzuia, kupinga, tunadai, ninadai kwa damu ya Yesu, ninadai yale ambayo watu walitakiwa wayapokee mwaka jana, mwaka juzi, au walitakiwa wapokee leo au jana au juzi, katika jina la Yesu ninayadai ambayo adui amesimama kupinga. Uharibifu wa mharibifu uliosimama ninauangusha, ninayadai hayo ambayo ufalme wa adui umezuia kila aliposimama na kuzuia na kupinga, ninadai kwa jina la Yesu, ninadai, ninadai kwa jina la Yesu. Watoto wako wanadai maombi yao, mahitaji yao na vile vitu ambavyo walitakiwa vipokee. Ninaamuru kwa jina la Yesu sai wakavipokee, wakavipokee kwa jina la Yesu Kristo. Yule azuiaye asiweze tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaupangua mpango wake, ninauvuruga, ninauangusha kwa jina la Yesu. Baba yetu wa mbinguni, jina lako likatukuzwe, likasifiwe, mapenzi yako yakatimizwe, yakatendeke, ufalme wako uje na utakalo likatendeke. Ninauangusha kila uwezo wa mamlaka na nguvu za giza, ninavuruga, ninatupa nje kazi zao, mbinu zao ambazo wamesimama nazo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Baba, ninavuruga mipango yote ya kipepo iliyosimama inayopambana kuzuia watu wako kupokea au kufanikiwa. Ninauangusha huo uwezo. Baba, kumbuka kwamba wanahitaji kusomesha watoto. Baba, kumbuka kwamba wanahitaji mahitaji mbalimbali ya nafsi zao, kwenye ndoa zao, kwenye utumishi wanaokutumikia. Na mimi mtumishi wako pia, e Bwana, kumbuka Baba, tupokee, tusikie sawa sawa na mapenzi yako, e Bwana.
Katika jina la Yesu. Asante ya kwamba ahadi zako ni hakika, ni ndio, wala hazitaacha kutimizwa. Katika jina la Yesu Kristo, kasikie Bwana na kupokea haja ya mioyo ya watoto wako ambao wameomba miaka mingi na sasa wanakukumbusha kama ulivyosema. Pokea e Bwana, kumbuka e Bwana, kumbuka Jehova, kumbuka. Kwa jina la Yesu Kristo ninafungua ule mlango wa kupokea, ninauvunja ule uwezo unaozuia, ninaivunja ile nguvu ya adui iliyosimamishwa kuzuia, ninaipinga na kuipangua pangua katika jina la Yesu Kristo. Navuruga kazi zao, mipango yao, agenda zao zote, ninaziamuru kuanguka na kutoweka katika jina la Yesu. Ninaomba utawala wako na uweza wako na nguvu zako. Wewe ni mwenye nguvu na utukufu na rehema, wewe umejaa uweza na nguvu na rehema. E Bwana, ninaomba neema yako na uweza wako na nguvu zako, kama unavyosema Bwana, tueleze mambo yetu tupate kupewa haki yetu, haki za watu wako zilizoibiwa, zilizozuiliwa, walionyang'anywa haki zao maofisini, makazini, e Bwana, walionyang'anywa popote haki zao, haki zao, haki zao zikarudi zikarejee, wakapokee haki zao, wakapokee kwa jina la Yesu Kristo yale yaliyo sehemu yao, e Bwana, wakapokee kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba neema yako ikawafungulie tena, ikawape tena, wakajazilishwe sawa sawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Haki zao zirudishwe, haki zao za ndoa, haki zao za kiutumishi, za kihuduma, haki zao maofisini, makazini, haki zao e Bwana katika yale mashirika, haki zao wanazodai zikapatikane kwa jina la Yesu. Tunazidai kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haki zao walizotakiwa kupewa tunazidai kwa damu ya Yesu zipatikane. Baba, sikia kuomba kwake mama huyu na baba huyu, kaka huyu anaomba, dada yule anaomba. Bwana mkumbuke, Bwana mnyoshe na mkono wako, haki yake ikapatikane kwa jina la Yesu, haki yake ikapatikane kwa jina la Yesu. Maisha yake na vitu vyake, malengo yake na makusudio mema aliyo nayo yakafanikiwe kwa jina la Yesu. Yeye azuie asizuie tena, yeye aharibuye asiharibu tena, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaupangua ule mpango, ninaubatilisha kwa jina la Yesu. Bwana akakumbuke maombi yako tena, Bwana akasikie na akakupatia haki yako kwa jina la Yesu. Ukapatiwe haki yako, ukaipate haki yako. Amini, unakwenda kuipata haki yako katika jina la Yesu. Endelea kuamini na kuomba, endelea kuomba, endelea kuamini, endelea kuamini, endelea kuomba. Utaipata haki yako kwa jina la Yesu Kristo. Utapokea kilicho chako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba mtie nguvu mtu huyu ambaye amechoka katika kuomba, amechoka katika kusubiri, kwa sababu amesumbuliwa mno muda mrefu. Wewe ni Mungu utoaye haki na ni Mungu utupaye nguvu. Wanaokungoja Bwana wanatiwa nguvu, wanapanda juu kama tai apandavyo juu sana. Ninaomba kamtie nguvu mtu huyu aliyechoka na anayesubiria, anasubiri kupona, anasubiri kupewa haki yake, fedha zake na mali zake, anasubiri kukutumikia, anahitaji kukutumikia Bwana Yesu. Ninaomba ukampatie nafasi, ukamjenge, ukamwinue, ukamvushe pale aliposhindwa. Bwana wa majeshi, kampe kuvuka kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba wala usiache kuomba, endelea hata sasa kuomba, endelea hata kesho kuomba mpendwa, usiache kuomba, endelea, songa mbele, omba, endelea kumkumbusha Bwana, endelea kumkumbusha, endelea kumkumbusha, endelea kumuita, endelea kumuita, yeye anaitika. Endelea kumuomba, yeye anasikia tunapomuomba. Tunapobisha hodi kwake. Maombi ni mawasiliano na Mungu. Maombi ni kubisha hodi, mlango ufunguliwe, mlango wa uchumi wako, mlango wa mafanikio, mlango wa amani katika ndoa yako, mlango wa ushindi katika vita ulivyo navyo. Katika maombi ushindi unapatikana, mlango utafunguliwa, unafunguka. Maana amesema tumkumbushe, tuojiane, tuweze kupewa haki zetu. Haki yako ikapatikane kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu haki yako ikapatikane, kile unachodai kakipate sawasawa na mapenzi ya Mungu Baba, katika jina la Yesu. Fadhili za Bwana na rehema za Bwana zikawe pamoja nawe. Endelea kuomba wala usiache kuomba kwa jina la Yesu. Amini katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu, amini katika jina la Yesu na omba katika jina la Yesu. Yesu anajibu, Yesu anatenda, Yesu anafanya.